Nakuaje?
Safi, mambo hivi.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Kinyonge mzee.
Niko na furaha tu wala.
Furaha.
Sana tu.
Wa Simba. Kindakindaki.
Damu sana.
Mara mwisho tuliongea ukanionyesha na picha kabisa na ukasema kwamba Simba inaenda kufuzu robo finali na imekuwa kweli. Uliona nini?
Maandalizi tu, timu yangu nimeona iko vizuri. Ndio maana hata nilipokuwa natoa majibu kwamba tunafuzu, kwa ni uhakika kwa sababu timu yangu iko vizuri.
Unaongea kinyonge sana.
Hapana, sio kinyonge. Sasa mtu nishafuzu tena niongee kinyonge vipi? Niko vizuri. Siku hiyo nimeongea, nimekuahidi na ni kweli tumeenda tumefuzu. Tukija hapa tunawakilisha, tunacheza tuna suti uwanjani, tushapita tayari.
Mnacheza na suti Jumamosi.
Sasa tuanze kutoa jasho ya nini? Kwa hiyo tuko vizuri, wala ina shida.
Mtaleta watu vijana.
Hapana, hapana, kwa sababu unajua kuongoza kundi nako kinakuwa kidogo kuna ufadhali, tunakuja tunamaliza nyumbani. Kwa hiyo tukicheza tunaweka tu mziki ili tuongoze kundi. Mechi ya mwisho tunakuwa tuko nyumbani.
Sasa tutaongoza kundi kwa kucheza na suti kweli?
Sasa timu yenyewe ile pale si kwamba hamna uhitaji wa kwamba si point 3. Tunacheza na suti lakini tuko imara, sio kwamba kucheza na suti ndio kwamba tupunguze kiwango, hapana, tuko vizuri yani.
Visokolo Kwinyo unawajua?
Usitaki kunichokonoa sasa. Hiyo mimi sijui bwana timu bwana. Mimi ninachojua ni Simba ndo anayewakilisha, ndo aliyebaki basi. Hao wengine wote shatolewa.
Visokolo Kwinyo unawajua?
Hapana.
Unajua Visokolo Kwinyo?
Siwajui sasa.
Kalkuleta.
Kalkuleta hizo nazijua, kalkuleta hizo zipo. Lakini si unajua tena kalkuleta kazi yake naona bado haijaisha mpaka tarehe 18 ndo kalkuleta zitajulikana. Sisi tunatumia kichwa tu, hesabu ziko kichwani, tunatumia kichwa ndo kama hivi tushapita.
Walisema mmeshinda goli la mkono. Sema ukweli, sema ukweli.
Goli la mkono lipi sasa labda?
La Ateba aliweka mkononi akafunga.
Hapana. Refa kama karuhusu sasa hiyo sema pana tumefunga goli la mkono. Kama refa karuhusu basi ni goli.
Kama refa akiruhusu basi ni goli.
Ni goli, hakuna goli la mkono. Goli limepigwa vizuri kwa mguu, safi.
Safi kabisa. Sasa tunawaambia nini sasa labda kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wengi? Jumamosi unawaombea nini wananchi?
Bwana mi bwana wafe tu kwa kweli.
Hautaki unafiki?
Hapana, mi yani niseme ukweli naweza nikaongea tu ile kwamba kilo, lakini hapana, mimi bwana wafe tu basi, tubaki sisi kama sisi. Basi.
Wewe roho nzuri una.
Mi roho nzuri kwa niseme ukweli mimi sinaga undugu mimi na watu kama hao. Labda ningekuwa ndo Azam anashiriki mashindano yao kidogo hapo ningeweza kusema bwana namuombea Azam, lakini kwa hawa hapana, acha wapige kwa sababu hata wakishinda usumbufu uko pale pale, wafungwe sio wafanyeje, usumbufu uko pale. Kwa hiyo waache watolewe tu basi.
Timu pekee ibaki iwe moja.
Simba tu basi ndo wawakilishi pekee.
Ikitokea wamefuzu.
Hata wakifuzu unajua hawafiki mbali. Kwa mfano hii mechi ya juzi, ile mechi ya juzi yule Ibenge yeye kauza. Unaona? Ameuza game, imeonekana iko wazi kabisa, ndio maana wakapita. Lakini mwisho wao nadhani ni tarehe 18 kwa sababu MC Alger wale hawaache, wanataka draw. Wao wako nyumbani wana pressure, wanataka pointi 3. Sasa mtu anataka pointi 3 afu mtu mwingine anataka draw, unafikia ni kwaje hapo? Kwa hiyo hao washatolewa moja kwa moja. Washatolewa.
Japo goli kigoli unawaambia nini MC Alger?
Moja tu tunarudi nyuma, tunazuia mpira umeisha, wanatolewa warudi nyumbani. Gusa rudi kwenu. Basi.
Goli kimoja maana yake wakirudisha inakuwa 1-1 wametoka.
Anatoka ina maana kwamba yani Mwarabu akija hapa sisi tunamsupport. Mwarabu akija hapa sisi tunamsupport. Kagoli kamoja tunarudi ku defense.
Unamwambia nini sasa MC Alger? Yaani unamwambiaje mbinu gani avitumie? Mnyama kama mnyama nyinyi ndo wakali unajua hizi.
Nimesikia kuna beki mbili si kaumia, si baba yake si kafariki, kwa hiyo yule hayupo. Sasa siku hiyo nadhani ndo kule ndo sehemu ya kuingilia kwa sababu yule ambaye anachukua nafasi yake ndo uchujie ipo kule.
Beki tatu.
Beki tatu yule pale baba yake nasikia hiyo hapo siombi sana kwa sababu tunampa pole, lakini yule ambaye anachukua ile nafasi ni chujio. Nadhani Waarabu wapitie kule zaidi wanaweza kupata goli, ndio uchochoro kule.
Waarabu kigoli kimoja tunarudi nyuma wote.
Tunarudi nyuma tunalinda dakika 90 mpira umeisha, gusa achia rudi Tanzania basi.
Sio gusa achia twende.
Hapana.
Na akifuzu robo ana kwenye renki za klabu bora Afrika anamshusha Simba.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani hizo walizozipata sisi 38 sio ngapi ndo zimetosha hizo hizo. Hawezi kufuzu. Hawezi kufuzu kwa sababu unaongelea kitu ambacho yaani unasema nikiokota hela nitanunua hiki hiki, unafanya bajeti kitu ambacho sio. Kwa hiyo subiri uone, lakini mimi ninachojua 100% hawezi kupita.
Tokea amepita wakufanyeje?
Yani hapo Kwanza haiwezekani, yani unasema ikitokea.
Sasa wewe
Sasa ikitokea inakuwaje? Yaani haiwezi kutokea. Mimi ndo nishasema haiwezi kutokea. Ni miujiza labda.
Ikitokea wakufanyaje waahidi sasa wananchi? Kwa sababu si haiwezi kutokea.
Mimi sipendi kuahidi.
Sasa kama haiwezi kutokea maana yake una uhakika kabisa kwamba haiwezi kutokea.
Ikitokea hongera zao basi. Lakini ninachojua mimi
Unawapa dua baya hivyo afu unasema wakitokea hongera zao.
ikitokea hongera zao, lakini ninachojua haiwezekani. Hilo tu mimi najua haiwezekani basi.
Kwa hiyo Yanga ndio mwisho wake umeishia.
Mimi nadhani mwisho wao ndio imefika hapo, kwa sababu najua kabisa nini kinaenda kutokea, najua kabisa.
Huoni Yanga akitoka sasa ligi kuu itakuwa ngumu sana kwa sababu atarudisha nguvu zote kwenye ligi.
Hasa kama ligi kuu ni ngumu, sio wenyewe kwanza hata tukirudi hapa na maana morali unakuwepo kwa sababu sisi tushafuzu. Tukirudi hapa sisi kikosi kipana, tunaweza tukacheza hapa na nje. Kwa hiyo wala haina shida. Haina shida. Sisi ndo napata, yani napata mazoezi zaidi ya wao. Wao hata waangalia hapa si wafanyeje? Si hatuna shida. Tunatengeneza timu huku nafanya vizuri, naongoza ligi hivyo yani.
Basi bwana, mimi nakushukuru, tukumbushe majina.
Naitwa Hamisi Adamu Mfinde, shabiki wa Simba damu, niko Tabata cha Ng'ombe.
Tawi gani?
Natamani sana tufungue tawi lakini tulishinda. Tulikuwa tunataka tufungue tawi lakini mashabiki wa hapa kidogo wanakuwa hawana ule umoja. Kwa hiyo waga tunafanya mpango labda kama ikiwezekana tujiunge na hapo Vingunguti, hapo kuna tawi moja. Kwa hiyo ndio hivyo. Sina tawi lolote lakini naipenda sana Simba hivyo yani.
Basi tunashukuru sana.
Asante sana.